Kwa hiyo angalia, kama huyu mwanamke umemuoa huyo, maana yake familia nzima unayo
Amen.
inaweza ikafaidika kupitia wewe na inaweza ikapata hasara kupitia wewe.
Yes.
Ngoja nirudie, ngoja nirudie, ngoja nirudie, ngoja nirudie. Kuna mtu anaweza akaolewa huko kwenu ikawa mwisho watu kufa kwenye nyumba yenu, na kuna mtu anaweza akaja akaoa huko kwenu ikawa mwisho watu wakaacha ulevi.
Yes. Yes.
I want to do something here.
Oh yes, Papa.
Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa.
Amen. Amen.
Unaweza ukashangaa wakati unaoa, ukashangaa kuna mtu anaibuka, hey, anaoa maskini huko kwetu, ukashangaa shangazi wa mwanamke kaibuka, dada akaibuka, unaona mtu gani ambaye ana kazi, imebaki kumeshika, atuambie anafanya kazi gani? Ujue wewe unayekwenda kuoa kule walishaona si ngoma ya kawaida.
Yes. Oh yes.
Sio so. Kwa hiyo vita uliopata ya kuoa kule, unanisikia?
Amen.
Vita uliopata ya kuoa kule ni kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hawasomi sura, hawasomi nyota. Damu huwa inaongea.
Amen.
Jamaa anayekuja kuoa, anayekuja kuunganisha damu yetu na damu yake hatutaki.
Oh yes.
Yeah. Kwa hiyo mwanaume na mwanamke ni damu mbili zinaingia maagano ya kuzaa aina ya kitu fulani.
Amen. Amen.
Hivi mtu typhoid, mtu akipima typhoid inapimwa kwenye nini? Kwenye damu. Malaria, HIV. Okay, kama damu ina uwezo wa kubeba HIV, malaria, typhoid, ujue inaweza kubeba laana, mikosi, utajiri na kila kitu.
Yes. Yes. Amen.
Kwa hiyo
Amen. Go deeper.
haleluya, naomba kae.
Amen.
Wangapi wamenielewa?
Hallelujah.
Wangapi wamenielewa?